Kuwa hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Pastor Elisha Steve Kamau na Yesu ni Bwana katika maisha yangu na ameniokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia kufuata na kukaa katika neno lake na kumfuata ni kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. We are going to go to the Word of God.
Tutasoma neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tuweze kuweza kubarikiwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Today there is a package of blessing ambao Mungu amekuandalia.
Kuna baraka ambazo Mungu ametuwekea.
Na ni lazima sasa ujiandae ili uweze kupokea.
Wĩharĩrie nĩgetha ũhote gũciamũkĩra.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana Waisraeli walipoahidiwa nchi ya Kanaani,
Amen. Hĩndĩ ya Isiraeli merirwo bũrũri wa Kanani,
wakaambiwa ya kwamba kule Kanaani kuna maziwa na kuna asali na kuna mambo mazuri.
makĩrwo Kanani kwĩna iria na kwĩna ũkĩ na kwĩna maũndũ mega.
Hawakuambiwa kuna majitu.
Matierirwo kwĩna irimũ.
Haleluya.
Amen.
Hawakuambiwa kuna Waamoni.
Matierirwo kwĩna andũ a Amoni.
Hawakuambiwa kuna Wajebusi.
Matierirwo kwĩna andũ a Yebusi.
Hawakuambiwa kuna Wakanani.
Matierirwo kwĩna andũ metagwo Kanani.
Lakini walipatiwa nchi ya ahadi.
No merirwo bũrũri wa kĩĩranĩro.
So in the way of your blessing,
Monirio njĩra ya gũthiĩ irathimo-inĩ ciao.
katika njia yako ya kubarikiwa, kuna vikwazo nyingi
Kwĩna njĩra yaku ya kũrathimwo, no kwĩna maũndũ ma ihĩngĩca nyingĩ cigũkorwo ci njĩra-inĩ ĩyo yaku ya kĩrathimo.
ambazo zinakuwa katika njia, lakini nakuhakikishia utashinda.
No ndĩrenda gũkwĩra kwĩna ũhotani.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Utashinda mpaka ufaulu.
Ũkũhotana nginya ũtuĩke mũhotani
Katika safari yetu ya kwenda mji wa mbinguni,
thĩinĩ wa njĩra itũ ya gũthiĩ bũrũri wa matu-inĩ.
unakuanga na vikwazo nyingi ambazo zinakuzuilia ili usipate kukamilika katika wokovu.
Nĩ gũkoragwo na ihĩngĩca nyingĩ itũmaga igakũgirĩrĩria nĩgetha ndũgatuĩke wa gũkinyanĩra thĩinĩ wa ũhonokio.
Na ndiposa ulisikia mwimbaji akiimba akasema
Kĩo waiguire mũini arainire arauga atĩ
ati nditi na ndihũ nene
kwĩna yani kuna vikwazo na vikazo vikubwa zishanipata mimi
cianangora thĩinĩ wa rũgendo rwa mũciĩ wa matu-inĩ, tondũ ndikwenda ũriganĩrwo atĩ
katika safari ya mbinguni. Na sitaki usahau ya kwamba tuko katika safari ya kwenda mbinguni.
twĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ mũciĩ wa matu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tũtikahang'e na maũndũ
Tusikimbiazane na mambo ya dunia tukakosa kukumbuka mahali tunaenda.
tũriganĩrwo he kũndũ tũthiaga. Haleluya.
Amen.
Tutikahang'e na tũtukanĩrwo nĩ maũndũ tũriganĩrwo atĩ tũrĩ rũgendo-inĩ.
Tusikimbizane na mambo tukakosa kujua tuko katika safarini.
Sisi ni wasafiri wanaoenda mbinguni
Atĩ ithuĩ tũrĩ agendi tũrathiĩ matu-inĩ kũhĩtũkĩria wĩtĩkio.
through faith. Haleluya.
Amen.
Tunaenda mbinguni kupitia imani.
Nĩ tũrathiĩ matu-inĩ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio.
Haleluya.
Amen.
Zile zingine utaweza kubarikiwa,
Maũndũ maya mangĩ nĩ kũrathimwo,
utabarikiwa katika safari.
nĩ ũkũrathimwo ũrĩ o thabarĩ-inĩ.
Amen.
Amen.
Na usipoipata
Na ũngĩkĩaga kwamũkĩra rĩ,
vizuri ni upate ile ya mbinguni.
kaba kwamũkĩra ũhotani wa matu-inĩ.
Haleluya.
Amen.
Kama hapa duniani hautapata gari,
Angĩkorwo gũkũ matu-inĩ ndũkwamũkĩra ngari rĩ,
afadhali uipate uikose, lakini upate ufalme wa mbinguni.
kaba wage ngari ĩyo no ũkamũkĩra kũndũ.
Kama hapa utapata nyumba, utakaa nyumba ya ndoro,
Angĩkorwo ndũkwaga na nyũmba, ũgũikara nyũmba cia ndaka,
jua ya kwamba kuna mji umeandaliwa mbinguni.
menya atĩ kwĩ mũciĩ wakĩirwo matu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kusikue kitu ya kukuzuilia ati useme hauoni kama unaona Mungu.
Amen. Ndũkagĩe na ũndũ wa gũkũgirĩrĩria, ndũkauge atĩ ndũrona tũrona Ngai.
Some people hapa kuwasimamisha, umuulize kama amebarikiwa, atakwambia sijabarikiwa pastor.
Andũ angĩ ũkĩmarũgamia haha, ũkũigua kwĩra ndirathimĩtwo mũchungaji, sijabarikiwa,
Ndirĩ ndĩrathimwo, ndirĩ ndĩrona Ngai.
sijaona Mungu.
Ũkamũũria kwenda kuona Ngai atĩa?
Unamuuliza ulikuwa unataka kuona Mungu namna gani?
Tondũ rĩu niĩ ndũrĩte gĩcagi,
Maana mimi nimekaa Gishagi kule,
tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo parking,
zile zinaitwa parking, na sijaipokea mahali pangu.
na ndirĩ ndagĩa na handũ hakwa. Na niĩ ndahonokire mwaka wa 2979.
Na mimi niliokoka mwaka wa 72.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rĩu agakiuga kuma hau hothe ndonete Mwathani.
Nisema kutoka mahali pale nilipokea hajaweza kupata Mungu.
No ngwenda gũkwĩra we wĩ mũrathime we.
Lakini nataka kuambia wewe umebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wĩ mũrathime tondũ ũndũ wa mbere Ngai nĩakũigĩte kuma mwaka ũcio, tondũ kũrĩ angĩ mwarĩ nao na nĩmathirire,
Umebarikiwa kwa sababu gani? Mungu amekuweka tangu wakati ule. Kuna wengi walikuwa pamoja na wewe waliondoka.
nginya angĩ mwathomaga nao
Wengine mlisoma pamoja na wao na Siku ya leo.
na matitũraga. Na angĩ marĩ ogĩ mũno gũgũkĩra we, no matitũraga.
Na wengine walikuwa werevu zaidi hata kukuliko wewe, lakini siku ya leo hawapo.
Na angĩ marĩ atongu mũno na matitũraga.
Wengine walikuwa matajiri sana, hawana kuishi siku ya leo.
Korwo nĩ hinya wa mbia
Walikuwa na nguvu za pesa, hawangekufa.
matingĩakuire. Korwo nĩ mbia iroragwo matingĩakuire.
Kama ni pesa inatazama, hawangekufa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe wĩ mũrathime tondũ ithuĩ tũraria nawe.
Wewe umebarikiwa kwa sababu tunaongea na wewe.
Ndũrĩ thibitarĩ, no kwĩ mũndũ wĩ thibitarĩ ũranyona TV yake
Hauko hospitalini, lakini kuna mtu ako hospitalini, unatazama katika TV yako,
aroiga narĩ korwo Ngai ahe hinya thiĩ ngagoce kũrĩa arĩa maragoca.
anauliza, hey, Mungu angeniparudisha nguvu
Ngai korwo nĩ wanjũkĩrie haha mũrimũ-inĩ ũyũ.
aniondoe katika hii magonjwa.
Ũguo wĩ mũrathime we.
Kwa hivyo wewe umebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana ila ucio ũngĩ nĩ ũrathimĩtwo.
Tell your neighbor you are blessed. Praise the Lord.
Praise the Lord.
Hallelujah. We are going to read the book of God, the word of God in the Ephesians chapter 1.
Amen.
Ephesians chapter 1.
Thĩinĩ wa mbuku ya Efeso 1
We are going to read from verse 3.
tũgũthoma verse 3
Verse 3 na tuteremke, lakini tutaanzia hapo tatu, mstari kwa mstari.
na tukwambia hau verse 3.
Ibuku rĩa Waefeso 1 tuthome hau 3 tuikũrũkĩte.
Tasoma kuanzia Efeso 1 kuanzia 3.
Marũa marĩa Paulo andĩkĩire kanitha wa Aefeso 1 twakwambia hau 3 tũharũrũke o hanini ũguo, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na atuĩke maũndũ mega.
Mungu wetu atatubariki tunaposoma mara pale.
Tusomee hapo tatu, mchungaji.
Nasema hivi: ahimidiwe Mungu wa baba wetu Yesu Kristo, aliyetubariki sisi kwa baraka zote za kiroho katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani maandĩko maratwĩra atĩ
Maandiko inasema ya kwamba ahimidiwe Mungu wetu,
Ngai ambarario,
Bwana wa baba Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ametubariki na baraka za rohoni
Ngai wa Ithe witũ Mwathani ũrĩa tũrathimĩte na irathimo cia kĩroho
katika roho ndani ya Kristo Yesu.
thĩinĩ wa roho thĩinĩ wa Kristo.
Na anatuambia kwamba tulibarikiwa kuanzia pale katika misingi ya ulimwengu.
Tũrerwo tũrathimĩtwo kuma kĩambĩrĩria kĩa mĩthingi ya thĩ, kuma kĩambĩrĩria kĩa kũmbwo gwa thĩ.
In the foundation of the earth, when God was creating this world,
Hĩndĩ ĩrĩa Ngai athondekaga thĩ, nĩatuĩkire ũtũrathime.
He blessed you. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma katika kitabu cha Mwanzo,
Mwathani na kuma kĩambĩrĩria rĩ,
maandiko inasema ya kwamba Mungu alipowaumba wale Adamu na Hawa, maandiko inasema akawabariki.
hĩndĩ ĩrĩa ombaga mũndũ wa Adamu na Hawa na akĩtuĩka kũmarathima.
Ũguo amanengera mũgũnda ndamanengerire ũguo, akĩmarathima.
Wakati aliwapatia shamba hakuwapatia hivyo tu, hapana, aliwabariki
Paulo aratũririkania atĩ kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ tũkĩrathimwo.
wakabarikiwa kuanzia pale mwanzo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As we are blessed by the spiritual blessing.
Na nĩ tũrathimĩtwo na irathimo cia kĩroho.
Amen.
Amen.
La hivyo ni kusema ya kwamba wewe umebarikiwa,
Ũguo nĩ kuga atĩ we ũmũthĩ wĩ mũrathime,
na mtu asikwambie ati umelaaniwa.
na mũndũ ndagakwĩre wĩ mũrume.
Haleluya.
Amen.
Mtu asikwambie umelaaniwa,
Mũndũ ndakagĩrĩre gũkwĩra atĩ wĩ mũrume, ona angĩkorwo wĩra thĩna ũrĩkũ, mũndũ ndagakwĩre wĩ mũrume.
hata kama unapitia shida gani, mtu asikwambie umelaaniwa. Maandiko imetuambia tumebarikiwa kutoka katika misingi ya ulimwengu, wakati ulimwengu ulikuwa na umbo.
Maandĩko matwĩre kuma kĩambĩrĩria gĩa kũmbwo gwa thĩ twarĩ atue arathime.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
So you are blessed.
Koguo we wĩ mũrathime.
Na Mungu akaambia Abrahamu ya kwamba wale Mungu amebariki hakuna mtu wa kulaani.
Nake Ngai akĩra Balamu atĩrĩ, atĩ andũ arĩa atuĩkĩte kũrathima gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka wa kũmaruma.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ithuĩ tũrerigwo.
Mwathani aheo. Sisi ndio tunakosa kujifahamu.
Haleluya. Na tukoragwo nĩ hinya
Amen. Na tunaishiwa na nguvu wakati umeona jambo tu
rĩrĩa wona tu kaũndũ kanini, rĩrĩa wona gachangamoto kanini
wakati unaona kashangamoto kanini katika maisha yako, wakati roho yako inainama, unakuja mbio ukilia,
thĩinĩ wa mũtũrĩre, ngoro yaku ĩkainama, ũgoka ũgĩkayaga, mũchungaji nĩ gũkua ndĩrakua,
mchungaji ni kufa ninakufa, mchungaji ninaangamia.
mũchungaji nĩ gũthira ndĩrathira. Nĩkĩ?
Ni kwa nini?
Nĩ tondũ ndaigua nĩndĩratwarĩtwo kwago
Kwa sababu nilikuwa nimepelekwa kwa waganga
na ndĩrerwo ndĩrĩkia mweri ũyũ.
na nikaambiwa mwezi huu siwezi maliza.
Tiga kũinama ngoro, menya we ndũngĩkua
Wacha kuinama moyo wako, Ambia Mungu, Mungu, maana wewe huwezi kufa kama Mungu hajasema.
Oigĩte. Haleluya.
Amen.
Ona ũkana ũ ndangĩcenjia ũrĩa Ngai oigĩte igũrũ rĩa mĩtũrĩre waku, mĩaka ĩrĩa Ngai witũ akũhete, ĩyo yothe ũkũmĩikara yothe wega
Hata nani hawezi badilisha kuhusu maisha miaka ambayo Mungu amekupatia, hiyo yote utaishi vizuri kwa sababu ya Bwana,
nĩ ũndũ wa Ngai, tondũ mũrogi ũcio ũroiga ũguo angĩhuhwo nĩ Ngai no kũhuka angĩhuka.
kwa sababu yule mchawi anayosema vile akipulizwa na Mungu, yeye ataisha mara.
Haleluya.
Amen.
Nowe ndangĩhota kũhukia Ngai, na ndangĩhota kũhukia ciugo cia Ngai, na ndangĩhota kũhukia kiugo kĩa Mwathani kĩrĩa Mwathani oigĩte harĩ we.
Lakini hawezi kubadilisha maneno ya Mungu, hawezi kubadilisha neno la Mungu ile Mungu amesema ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra uge wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku.
Amen. Hakuna mtu anaweza badilisha neno la Mungu katika maisha yako.
Ũguo ĩtĩkia ũmũthĩ atĩ we ndũngĩrogeka.
Ndiposa siku ya wewe huwezi rogeka wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa tumekuwa watu wa baridi,
Kanitha tũkoretwo andũ a kũingĩria heho na ni kanitha wa Mwathani.
na ni kanisa la Mungu, na maandiko inasema ya kwamba kanisa la Mungu la mwisho litakuwa na nguvu kuliko lile la kale.
Maandĩko maratwĩra kanitha wake wa mũico ũgakorwo na hinya gũkĩra kanitha wa kĩambĩrĩria.
Kanisa la mwisho litakuwa na nguvu kuliko lile la kale.
Kanitha wa marigĩrĩrio nĩ ũgagĩa na hinya gwĩko kanitha wake, kanitha wa kĩambĩrĩria ndahutĩkaga.
Na ile kanisa la kale haikuwa inatishika. Haleluya.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kanitha wa mbere haikuwa inatishika.
Kanisa la mwanzo ndiatigithĩkaga.
Haleluya.
Amen.
Kuna ujumbe ilikuta Yesu.
Kwĩ ndũmĩrĩri yakorire Mwathani.
Yesu akaambiwa ya kwamba hatahubiri ile kijiji.
Jesu akiuma gĩcagi ahunjagia, nake mũthamaki akĩmwĩra, mũthamaki nĩatũmanĩte
Na ni mfalme anamwambia. Mfalme alikuwa ametumana ya kwamba you are not going to preach here.
atĩ nĩũgũka kũhunjia gũkũ, ũndũ ũkũhunjia gũkũ.
Ndũkũhunjia gũkũ. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akatuma na ujumbe.
Ngai agĩtũmana ndũmĩrĩri akĩwĩre
Akamwambia, go and tell that fox, I am here today, tomorrow and the day after tomorrow.
haha rũciũ na rũciũ na rũciũ rũgũka.
Hallelujah. Thiĩ wĩre mbũ ĩyo atĩ ndĩ gũkũ ũmũthĩ, rũciũ na mũthenya ũcio ũngĩ.
Ambie ati niko hapa kesho na hata siku ingine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is Jesus who has saved you.
Na Yesu amekuokoa, amekuokoa, ndio ametumana na amesema uzidi, kwa sababu utafika mahali ulikuwa wewe.
Ũcio nĩ Jesũ ũrĩa ũkũhonoketie. Nĩwe ũratũmana ona ũmũthĩ. Akoiga gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro nĩ ũndũ we nĩ ũgakinya kũrĩa Ngai oigire nĩ ũgakinya. Haleluya.
Amen.
Gũtiramakania waciarĩirwo kũ, gũtiramakania no wagũciarire, na kwerirwo atĩa nĩ ũrĩa waciarirwo, kana ũrĩa wamũnyitire handũ, kana ũrĩa wakũrengire rũrĩra rũu, ũrĩa araigire.
Wewe ulizaliwa, haijalishi ulizaliwa na nani, ama uliambiwa nani kuzalisha, ama yule alikupokea, ama alikata kile kitu. Wewe
We menya atĩ ciugo icio na ũmwe wa gwĩtĩkia Jesu, ciugo icio nĩ ngarũranie Ngai akaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku.
hiyo maneno, sababu ya kuamini hiyo maneno Mungu anena katika maisha yako.
Glory be to Jesus Christ.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Maandiko inasema katika Isaiah 53, when Jesus came, na Isaia alikuwa anatabiri
Kiugo kĩrauga thĩinĩ wa Isaia 53, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ oka, atĩ Jesu Isaia nĩ kũratharathaga, wakati Yesu atakuja, wakati yule mtu atakuja, atabeba laana ya taifa.
atĩ rĩrĩa Jesu ũcio agoka, rĩrĩa mũndũ ũcio agoka, agakua kĩrumi gĩa kĩrĩndĩ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ũngĩthoma Kolosai 3, ĩkoiga kulaaniwa ni yule amewekwa juu ya mti,
Ukisoma Kolosai 3, na
na amebeba mashida yetu, amebeba laana yetu, amebeba our curse.
na nĩakuĩte agagakua agakua mathĩna maitũ na tondũ wĩ mũrume wĩ.
So you are not cursed, you are blessed. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Believe Jesus.
Mwamini Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Kama umeokoka, amini Yesu, tembea na Yesu, jua neno, ukule neno, utembee na neno, nginya werũka ũkerũka kiugo kĩa Ngai.
Angĩkorwo nĩ ũhonokete, tĩkĩra gwĩtĩkia Yesu, thiĩ na Mwathani, menye kiugo, ũrĩe kiugo, ũcithie na kiugo, hata ũkĩrũka kiugo kĩa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Wakristo hatutakaa na baridi tena.
Kristo matigĩrĩre gũikara na heho rĩngĩ.
Haleluya.
Amen.
Wakristo
Akristo
tumekaa na baridi sana.
tũikarĩte ta andũ maraihũrwo nĩ heho, ta andũ mena heho nyingĩ mũno, ta ngari ya ndithũrũ.
We are very cold. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna occasion moja ilikuwa occasion kubwa.
Atĩ Jesũ agĩka atĩa?
Hena occasion ĩmwe yarĩ nene.
Kuna karamu moja ilikuwa kubwa sana,
Na wewe hau thondeka macini nĩgetha tũkaiguana.
na weke mashine vizuri ndio tusikizane vizuri.
Haleluya.
Amen.
Kana ndĩmĩgũthithie thĩ macini ĩno.
Ama tuigongeshe chini kwanza ikote baridi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndĩmĩte hunje itarĩ.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndaiga atĩrĩrĩ, kuna occasion moja ilikuwa kubwa sana.
Anasema hivi, kwena karamu kana igongona rĩarĩ inene mũno.
Ilikuwa something state. Ilikuwa kitu ya state.
Rĩarĩ thĩinĩ wa handũ yani ta itũũra ũguo rĩnene.
Hey.
Citiraiguĩka.
Oh yes. Shika. Bwana Yesu asifiwe Haleluya.
Thondeka nyamũ.
Amen.
Ndĩiga atĩrĩrĩ, warĩ ũndũ wathondeketwo wa ni state, yani inakuwa ni nchi, yani government.
Yes. Amen.
Ah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile yathondeketwo ũguo, yathondeketwo nĩ thirikari
Amen. Yaani hii kalamu ikiwa imetengenezwa na serikali.
na serikali. Haleluya.
Amen.
No nĩ yabatara andũ a kanitha,
Lakini ilihitaji watu wa kanisa.
watu wa kanisa.
Andũ a kanitha nĩ mone kwa thĩinĩ wa TV-inĩ mena heho.
Mimi niliwaona kwa TV wakiwa na baridi, mchungaji ako na kara, lakini ako na baridi, Atafanya kile atafanya kile ataambiwa afanye na mtu ya serikali,
No ena heho. Akerwo ekene thirikari mena
mpaka mahubiri ikapewa dakika 10, lakini siasa ilienda masaa 8
no mahunjia magũka ndagĩka 10 no ũhoro wa siasa wathiĩ mathaa 8 ona tũkeaga.
mpaka tunajikosa. Tapigira mwanasiasa mũndũ ũcio athike one kana no amũthike.
Alafu useme mwanasiasa kama mtu atamzika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mathiko na mangĩkorwo me maũrĩ,
Ona masiki ikiwa ya nani,
mũndũ ũcio ndangĩthikwo nĩ mwanasiasa, athikagwo nĩ pastor.
hawezi zikwa na yule mwanasiasa, anazikwa na mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ũguo we ũrehũthia,
Kwa hivyo wewe unajiweka baridi, unajikosa, unajipaka matope ya wanasiasa,
ũkeyaga, ũkehakithia ndoro cia siasa, we kiugo kĩa Ngai no ndagĩka 10,
unajipatia na dakika 10, lakini siasa inaenda masaa 8 kwa sababu ya kukosa kujiamini, kwa sababu ulienda kuinamia wale baadaye wa kuinamia.
no mwanasiasa igathiĩ mathaa 8 nĩ ũndũ wa kwĩyaga, tondũ no ũrĩthiĩ kwĩnamĩrĩra harĩa he mwanasiasa ũrĩa ũmwĩre spika ici ndirĩhĩte, ũmwĩre thitima tũtirĩhĩte, nĩkĩĩ tũreyaga?
Uambie spika sijalipa, uambie hata sema za unajikosa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja tulienda katika occasion nyingine,
Tugithie handu hana occasion
na occasion hiyo pia ikakuja wanasiasa.
na occasion ĩgĩũka andũ a siasa atĩ nĩ kũmakamakire mũno.
Mimi nilishangaa sana. Pastor mwingine hapo akasimama akasema, kabla tuanzie, tulikuwa tumetembelewa na bibi ya gavana ambao sitaja hapa, urete kũgweta haguku.
Pastor akĩrũgama hau akiuga kabla tutanambia rĩ nĩ twacereirwo nĩ mũtumia wa gavana wa itũũra rĩrĩ ambao sitaki kusema mahali.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema tutanambĩrĩria rĩ, speakers tũtikũrĩhĩte, hema ĩno tũtikũrĩhĩte, maĩ maya timarĩhe, rĩu irio ici tirĩhe, na rĩu nĩ tũkire na mheshimiwa wĩkĩo.
Akasema kabla tujaza hizi spika hatukuwa tumelipa, hata hii hema hatujalipa, hii maji tunakuja bado hatujalipa, hata chakula ni madeni tu. Na sasa tunataka mheshimiwa ufanye kitu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu.
Ngĩigua ũru.
Mtumishi akasikia vibaya sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana sisi tuko na ufalme mkubwa,
Nĩ tondũ ithuĩ twĩna ũthamaki mũnene, nĩ twagĩrĩire kwĩrũgamĩrĩra na gwĩtongoria.
tunafaa kujisimamia na tujiongoze. We are the king, we are called kings of kings.
Tũrĩ athamaki a athamaki.
Hallelujah. Sisi ni wafalme, tunatawala katika ufalme.
Amen. Thĩinĩ wa ũthamaki wa ũthamaki tũrĩ athamaki.
Hallelujah.
Amen.
Lakini kwa ufalme bado uko na baridi.
No wĩ mũthamaki wĩna heo.
Amen. I have come to tell you.
Amen. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, wake up, ũkĩra rĩu.
Amka sasa. The church of God, arise.
Kanitha wa Mwathani gũkĩra rĩu.
The church of God, arise.
Kanitha wa Mwathani arahũka, arahũka.
Arise. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. The Bible says in the book of Revelation chapter 2,
Amen. Atĩ Revelation 2 ĩrauga atĩa?
now arise.
Ũkĩra rĩu wĩnyitĩre marĩa marathiĩ gũkua.
Ushikilie mambo ambayo yanataka kukufa. Hallelujah. Atĩ rĩu arahũka.
Amen. Arahũka, amka, ushikilia yale yanataka kufa.
Ũnyitĩre maũndũ marĩa marenda gũkua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bũrũri witũ kũnyitĩrĩrwo nũ?
Katika nchi yetu iwezi itakana baridi namna gani?
Twaikara na heho ũguo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nĩwona ũrĩa indo igĩire goro.
Na mambo imekuwa magumu sana.
Nĩwona ũrĩa gũthũkire.
Tumeona vile kumeharibika.
Mbura ĩkaiga mũno.
Mvua inanyesha, inanyesha sana.
Riũa rĩrĩa rĩkara mũno.
Jua ikiwaka inawaka kabisa.
Nĩwona ũrĩa twĩna ng'aragu.
Unaona njaa vile imezidi.
Tũgũteithio nũ?
Nani atatusaidia?
Haleluya.
Amen.
Tũgũteithio nũ?
Nani atatusaidia?
Na arĩa moigĩte tũgũteithio nĩ maragarũrũkire.
Na wale walikuwa wameitwa wamebadilika.
Maraigire tiguo moigĩte.
Wanasema sio hivyo walikuwa wamesema.
Ti niĩ ndoigire.
Mimi sikusema hivyo.
Niĩ ndoigire Mwathani, ti niĩ ndoigire. Nĩguo maraigire atĩ ti niĩ ndoigire.
Ati sio mimi nilisema.
Niĩ ndoigire atĩ tũraruta andũ othe tũmarorie igũrũ.
Mimi nilisema tunatoa watu chini tuwapeleke juu.
Ũguo andũ nĩ moime mũtu ciringi 100 mathiĩ magũre mũtu 500.
Kwa hivyo umetoka mahali kwa muda ukanunue tatu.
Tondũ tũraruta andũ thĩ tũmatware igũrũ.
Kwa sababu
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kwa hivyo ni tujue sisi tusimame kama kanisa la Bwana.
Amen. No nginya tũrũgame ta kanitha wa Mwathani.
Haleluya.
Amen.
Ndio tuweze kuona uwepo wa Bwana.
Nĩgetha tuone kuona hinya.
Ndio tuweze kuona ushindi wa Jehova.
Nĩgetha tuone ũhotani wa Ngai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We are blessed.
Tũrĩ arathime.
Tell your neighbor you are blessed.
Ĩra ũcio mũriganĩtie wĩ mũrathime.
By spiritual blessing.
By spiritual blessing.
Na irathimo cia kĩroho.
If you look at your neighbor,
Ũngĩrora ũrĩa mũriganĩtie,
si unaona venye kuna utukufu wa Mungu?
nĩ ũrona ũrĩa na riri wa Mwathani,
Unaweza mwambia akupatie 100, akwambie hana.
no mwĩtige na kwĩre ndarĩ.
Na naona ule smart.
Na unaona vile ako smart,
Nĩ ũndũ nĩ mũrathime irathimo cia kĩroho.
amebarikiwa na baraka za kiroho.
Ngai akamũhumba riri wake.
Mungu akamveka uvika utukufu wake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atĩ ona atarĩ agaikara tarĩ na akorwo mũrathime.
Hata kama hana, anakaa kama ako nazo na anakuwa tu amebarikiwa.
Ũguo nĩguo Paulo oigire atĩ rĩrĩa itarĩ njikaraga ta ndĩ, na rĩrĩa ndĩ nacio ngaikara ta itarĩ.
Hivyo ndivyo Paulo alisema, wakati sina ninakaa kama niko nazo, na wakati niko nazo nakaa kama sina.
Na nĩndĩrutĩte maũndũ-inĩ mothe ndeto ĩgiĩ kũhũta, ndeto ĩgiĩ gũtonga, ndeto ĩgiĩ maũndũ mothe.
Na nimejifunza mambo mengi kuhusu kujaa, kuhusu utajiri, kuhusu mambo yote.
Niĩ nĩndĩrutĩte gũikara na ndeto.
Mimi nimejifunza kukaa na hali zote.
Tusome mstari wa 4.
Tuthome mũhari wa kana na lugha ya Gĩthwaĩri rauga, kwa maana alituchagua katika yeye kabla ya kuumbwa ulimwengu, ili tuwe watakatifu na bila lawama mbele zake.
Inasema, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alituchagua kabla hii ulimwengu kuumbwa ili tuwe watoto wake
Atucagũrire thĩ ĩno ĩtanombwo tũtuĩke ciana ciake na tũtuĩke andũ atheru ake.
na tuwe watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo njia zetu kuwa kamilifu,
Amen. Njĩra citũ cituĩke nũngĩrĩru nĩ ũndũ wa ũhoro wa ũthingu,
tuwe watakatifu, maana tumeitwa tuwe watakatifu.
nĩ tondũ twĩtĩtwo tũikare na ũthingu tũrũgamĩte na ũhoro ũcio nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake,
Tukisimama katika utakatifu tutaweza kuona ushindi wa Bwana, maana tumeteuliwa kutoka misingi ya ulimwengu.
nĩ tondũ nĩ twacenjeirio harĩa mũthingi-inĩ wa kĩambĩrĩria gĩa gũtũmwo.
Mstari wa 5 anasema ya kwamba
Kiugo gĩa gatano gĩkauga atĩrĩrĩ, kwa upendo alitutangulia kutuchagua tuwe wanawe kwa njia ya Kristo Yesu kwa furaha yake na mapenzi yake mwenyewe.
yes,
6.
6,
Kwa hiyo tunamsifu Mungu kwa huruma zake kuu alizotumiminia sisi katika mwanawe mpendwa.
yes,
Katika yeye tunao ukombozi kwa njia ya damu yake, yaani msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kupitia kwake tumeweza kupata ukombozi
Kũhĩtũkĩra harĩ we nĩtũtuĩkĩte a gũkũũrwo
kupitia damu ya Yesu Kristo
kũhĩtũkĩra thakame ya Mwathani Jesu
na kupitia neema ya Bwana.
na gwĩtĩkĩra ũtugi wa Mwathani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So you are delivered
Nĩ kuuga atĩ nĩ ũkũũrĩtwo kũhĩtũkĩra thakame ya Mwathani, thakame ĩrĩa ĩna goro.
kupitia damu ya Yesu, damu ya dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usione kama kwamba umelaaniwa,
Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ warĩ mũrume,
usione ya kwamba huwezi barikiwa,
wone ta atĩ ndũngĩrathimwo rĩngĩ, ũkona ta ũtarĩ mũrathime, ũkauga atĩ wĩ muohe, ĩtĩkia atĩ wĩ muohore kũhĩtũkĩra thakame ya Mwathani Jesu.
kama ya kwamba hujabarikiwa, na unasema ya kwamba kuna vifungo. Sio ya kwamba umefunguliwa kupitia damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hizo vifungo ndio hizo vifungo nasema umefungwa,
Nĩ tondũ cioho icio wohirwo, cioho icio ũrauga wohirwo,
ndio inafanya usunguke kila kaunti
nĩcio citũmaga ũthungũke kaunti ciothe na ũgathungũka kanitha cia mĩthemba yothe, ũgathiĩ kuuga atĩ nĩ njohetwo ndĩrenda kuohorwo.
na unazunguka makanisa yote ukisema ya kwamba nimefungwa ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani aheo ũgoci.
Nawe unakutana na wanyang'anyi,
Na hau wĩ gatagatĩ-inĩ ũgacemania na atunyani
wanakwambia jinsi ya kufunguliwa venye utafunguliwa.
ũrĩa ũkuohorwo na ũrĩa ũngĩohoka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani aheo ũgoci.
Si mlisikia na huku kwa kina Pastor Mbugua na huku Njoro?
Nĩwaigua na gũkũ Njoro gwa nginya Pastor Mbugua.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wasichana wanalia,
Airĩtu nĩ kũrĩra mararĩra,
anaambiwa afunguliwe na anaambiwa kuna mahali atafunguliwa
akerwo ũhoro na nĩ harĩ harĩa ekuohorerwo, na ekuohorwo ũtukũ, na nĩ ndungata cia Ngai.
na atafunguliwa usiku. Ni nabii ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa watoto wanashindwa namna gani?
Ciana ikarigwo nĩ ũhoro ũcio,
Na mama yao ndio amewaletea nabii
na nĩ imamu mareheire mũnabii nĩgetha ciohorwo.
ndio wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nabii anakwambia sasa utafunguliwa usiku ya manane,
Na akamera ũkuohorwo thaa 8 cia ũtukũ, na nĩ harĩa hekuohorwo, nĩ tondũ werirwo ndũkũgĩa mwana.
na kuna mahali utafunguliwa, maana uliambiwa hutapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Nami nimeambiwa na Mungu nifungue huyo mtoto.
Na niĩ nderwo njohore mwana ũcio,
Yeah? Mambo yanafanyika ndio ufunguliwe.
maũndũ magekĩka nĩgetha wohorwo.
Jua ya kwamba
Menyera atĩrĩrĩ,
the time you have believed Jesus Christ as your personal savior,
ihinda rĩa gwĩtĩkia Jesu ata mũhonokia waku nĩ watuĩka muohore.
you are free. Hallelujah.
Amen.
You are free.
Nĩ muohore na muohoretwo kuohorwo.
Free and free indeed. The moment you have received Jesus, umefunguliwa.
Hĩndĩ wetĩkia Mwathani nĩ kuohorwo muohore.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo tumeambiwa ya kwamba hapa tumekombolewa kupitia damu ya Yesu.
Mwathani agocwo. Na nĩho twĩrwo nĩ tũkũrĩtwo kũhĩtũkĩra thakame ya Mwathani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapa kwa hii kanisa tunakuambia ya kwamba ni kuinua imani na damu ya Yesu.
Mwathani agocwo. Nginya ũkanitha twĩra mũndũ nĩ kwambararia wĩtĩkio kũhĩtũkĩra thakame ya hatirĩ ũndũ ũngĩ makĩria nĩ kwambararia wĩtĩkio waku na wetĩkia kwambararia wĩtĩkio
Sio mambo zingine, ni kuinua imani yako. Na ukishainua imani na ukue ukiamini damu ya Yesu,
na wĩtĩkie thakame ya Jesu nĩ gũkũrwo ũgũkũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
utakombolewa. In the name of Jesus. Jesus has become a great priesthood
Atĩ Ngai nĩatuĩkĩte mũthĩnjĩri mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ.
in our lives. If you read the book of Hebrews,
Ũngĩthoma thĩinĩ wa Ahibirania,
Hebrews chapter 4, verse 14 to 16,
Ahibirania 4 ma 14 nginya 16,
you will find that Jesus is a great priesthood. Kwa hivyo mtu akikutoa kwa Yesu,
atĩ mũndũ agakũrute he Jesu,
anakutoa kwa Yesu kupeleke wapi? Na Yesu ndiye kuhani mkuu.
Jesu egũkũruta na gũtware kuna
That's why we church tunapeleka watu kwa Yesu.
ithuothe kanitha tũratwara andũ thĩinĩ kwa Jesu.
Hallelujah.
Amen.
Tunapeleka watu kwa Yesu.
Tũratwara andũ kwa Jesu.
Mtu asikutoe kwa Yesu akupeleke kwa nabii.
Mũndũ agũkũruta kwa Jesu agũtware kwa mũnabii,
Maana nabii hawezi kuwa priesthood.
nĩ tondũ mũnabii ndangĩtuĩka mũthĩnjĩri, ndangĩtuĩka mũthĩnjĩri mũnene.
Hawezi kuwa kuhani mkuu. Jesus is the great priesthood that was given by God.
Jesu nĩwe
High priesthood.
Jesu nĩwe mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene tũnetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In the name of Jesus. Let us pastor read for us.
Nĩngũthoma thĩinĩ wa Ibrania 4
Ile 14 to 16.
kuanzia pale 14 mpaka 16 inasema hivi: kwa kuwa tunaye kuhani mkuu
Yes. Kwa kuwa tunaye kuhani mkuu
kuliko wote ambao ameingia mbinguni,
kuliko wote ambao wameingia mbinguni, Yesu mwana wa Mungu.
Yesu mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaye kuhani mkuu kuliko wote wameingia mbinguni.
Twina mũnene gũkĩra arĩa othe maingĩrĩte matu-inĩ.
Haleluya. Juu kuna mtu atakwambia niliona huko mbinguni nikaambiwa nikwambie hivi.
Amen. No nginya ũkũre ndĩararia matu-inĩ ndĩraugire ũũ
Na anakwambia ni mbinguni inasema.
na akauga nĩ igũrũ rĩuga,
Lakini atakwambia ni mbingu imesema.
no akiuga nĩ igũrũ rĩuga rĩ
Na amekwambia kinyume na maandiko ya Bwana.
kwĩra mũgarũ na maandĩko ma Ngai rĩ, ndũgetĩkanie nao, ndũgetĩkanie nao,
Usikubali. Usikubali. Because Jesus yeye ndiye kuhani mkuu.
nĩ tondũ Jesu nĩwe mũthĩnjĩri mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In the name of Jesus. Soma mstari mwingine.
Nasema hivi, kiendelea pale kabla tumalize 3 4 10 na
Yes. 14.
inasema, basi na tushikamane sana kwa uthabiti
Basi tushikamane sasa kwa udhabiti
na ule ukiri wa imani yetu.
na kule kukiri kwa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondũ ũcio ũngĩmũriganĩtie wĩtĩkĩtie atĩa?
Amen. Uliza mwenzako, umeamini namna gani?
Akwĩra ĩtĩkĩtie atĩa?
Amekwambia ameamini nini?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imani ambayo unafaa kuwa nayo ni imani ya Yesu Kristo.
Wĩtĩkio ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo naguo nĩ wĩtĩkio wa Mwathani, wĩtĩkio wa kiugo kĩa Ngai,
Ni imani ya neno la Mungu. Ni imani ambayo inaambatana
wĩtĩkio ũrĩa ũratwarana na kiugo kĩa Ngai.
na neno la Mungu. Ukipata imani nyingine ambayo itakwambia mambo mengine, ujue ya kwamba hiyo itatoka kwa Mungu.
Ũngĩkorwo wĩtĩkio ũngĩ ũrakwĩra maũndũ na mũgarũ, ũmenye wĩtĩkio ũcio ũyũ nĩ ũrĩre na uondoke kabisa, upotelee imani.
Hiyo ipotelee na wehere hau ukimbie ukipata Yesu. Amen.
Amen.
Soma 15.
15 inasema, kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana na sisi katika udhaifu wetu, lakini tunaye mmoja ambaye alijaribiwa kwa kila namna kama vile sisi tujaribiavyo, lakini yeye hakutenda dhambi.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo Yesu Kristo ambaye ndiye kuhani mkuu amejaribiwa jinsi tunavyojaribiwa.
Atĩ ũcio mũthenya mũnene ageririo ũrĩa tũgeragio,
Lakini maandiko yanatuambia hata kama alijaribiwa hakufanya dhambi.
na ona gũkorwo nĩ ageririo, we ndekĩte mehia.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wanajaribiwa hapa na wanafanya dhambi.
No kũrĩ andũ mageragio na mageka mehia,
Nakoiga niĩ nĩndĩronire njĩke ũguo ndĩrekire
na unasikia amesema niliona nimetenda vile nilitenda ili niweze kujiokoa.
ndĩhonokie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ĩĩ niĩ ndĩronire maũndũ mau marangorire nĩmo maratũmire njĩke ũguo.
Yale mambo yalinikuta ndio ulifanya nifanye yale.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunaambiwa mwanzilishi wa imani yetu alijaribiwa, lakini hakufanya dhambi.
Na no twero mwambĩrĩria wa wĩtĩkio witũ nĩageririo no ndekire mehia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vipi atumia?
Sivyo wadada?
Tutasimama.
Nĩtũkũrũgama.
Atumia. Atumia. Atumia meko.
Wamama muko?
Atumia.
Ĩĩ.
Atumia.
Wamama muko?
Niĩ ndiramũigua.
Aja wasikia.
Atumia. Tutasimama. Na hata tukijaribu tusifanye dhambi.
Ona twagerio gũtirĩ mehia.
Tusimame na imani ya Yesu Kristo.
Tũrũgame na wĩtĩkio. Wĩtĩkio.
Maandiko imetuambia hapo juu ya kwamba Yesu anatujua hata udhaifu huo.
Maandĩko matwĩra Jesu nĩatũĩ na ũhũthũ witũ.
Huo udhaifu ulio nao, Mungu anakujua.
Ũhũthũ ũcio wĩnaguo Ngai nĩakũĩ.
Kwa hivyo atakushikilia mpaka umalizie katika jina la Yesu.
Nĩegũkũnyitĩrĩra o nginya ũrĩkĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa
Saa zingine tunapoteagwa na nguvu wakati unatokea.
Ũragwo nĩ hinya hĩndĩ ĩrĩa uma magerio.
Rĩrĩa ũrarĩkĩrĩria nĩguo ũkoragwo ũkĩũrwo nĩ hinya na nĩ umĩte thabarĩ ndaya, ũgacoka ũkĩrĩkĩrĩria ũkorwo nĩ hinya.
Wakati unamalizia ndiposa hapo hapo na umetoka mbali, unapo hapa kumalizia unakuta nguvu zimekuishia.
Uga atĩ ndũkũrwo nĩ hinya.
Sema sitaishiwa na nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Wazee nĩ tũkũrwo nĩ hinya,
Wazee tutaishiwa na nguvu.
nĩ tũkũrwo nĩ hinya.
Tutaishiwa na nguvu wazee.
Athuri makomire. Athuri tũkũrwo nĩ hinya, athuri tũkũrwo nĩ hinya.
Wazee tutaishiwa na nguvu wazee.
Aca tiga na volume njeke arĩ mũrumĩirie, tiga na thauti njeke arĩ mũrumĩirie, muge atĩrĩrĩ, athuri twĩkuo.
Ongezeni sauti ya msitu. Usiongee kwa sauti nyembamba. Wasemeni wazee tuko.
Aya nĩ makomire, ũkĩria ũcio
Mwambie wao umelala, waamshe.
na twĩre ũrĩa arota, tondũ ũngĩtwĩra warota ndũwakoma ndũ ũndũ warota ingĩkũringana microphone nĩ ũmake.
Tuambie hakuna kitu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tutasimama katika imani.
Tukorwo mathĩinĩ wa wĩtĩkio.
Bwana Yesu asifiwe sana, ili tufuate Kristo
Amen. Nĩgetha tufuate Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu.
in the name of Jesus. Soma hapo 16.
16 nayo inasema hivi:
Yes.
basi na tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanatuambia tukaribie katika kiti cha rehema cha Mungu ili tupewe neema ya kutusaidia katika majaribu.
Tukuhĩrĩrie gĩtĩ gĩa tha nĩgetha tũheo tha ciake cia kũhota magerio-inĩ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukaribie hapo tupate neema.
Tukuhĩrĩrie nĩgetha tũgĩe na tha ciake.
I pray for you today.
Na ndaria ndahoera ũmũthĩ wamũkĩre neema thĩinĩ wa rĩtwa ĩrĩa ĩgũtũũra
Receive the grace of God in the name of Jesus. Grace to endure any temptation.
hotane magerio
Jambo lolote ambalo linakukujia, receive the grace of God in the name of Jesus.
na wamũkĩre wega wa thĩinĩ wa rĩtwa mũkĩra neema thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, rũgamia jamii thĩinĩ wa rĩtwa rĩa amũkĩra wega ũcio nĩgetha mũrimũ yaku, amũkĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa magerio mau ũragerera, amũkĩra ũhotani ũhote kũhotana magerio mothe marĩa marakũgora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Receive the grace in your family, kusimamisha hiyo familia katika jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana. Hiyo magonjwa inakusumbua, pokea uponyaji wa Bwana katika jina la Yesu. Hiyo mateso unapitia, receive the grace of God uweze kushinda hayo majaribu yote jinsi Kristo aliyashinda katika jina la Yesu. Receive the grace of God.
Amũkĩra neema ũgĩthiĩ kuoya ũkore mĩrango ĩhingũkĩte, amũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa amũkĩra neema ya biashara ĩyo ĩrathiĩ kũhingwo, amũkĩra neema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa nĩ kũrĩ Ngai wa kwambĩrĩria, kwĩ Ngai wa kwambĩrĩria wa kũmbĩra mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ukienda huko kuchukua visa, ukute milango imefunguka. You receive your visa in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kuendesha hiyo biashara ambayo inakaa kama inataka kufungwa. Pokea neema hiyo biashara iamke tena katika jina la Yesu. Kunaye Mungu wa kuinua, kunaye Mungu wa kuinua biashara yako, kuinua maisha yako katika jina la Yesu. Pokea neema ya kupokea ndoa.
Amũkĩra wega ũcio, pokea
You want to be married.
ũthiĩ ũtuĩke wa kũhoya, amũkĩra ũhotane nĩgetha ũgeithie ũhiki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Receive the grace ya kushinda majaribu mpaka ufanye harusi ya kanisa katika jina la Yesu. In the name of Jesus, receive the grace of God, grace that will lift you up in the name of Jesus, katika jina la Yesu, in the name of Jesus.
Amũkĩra grace ĩrĩa ĩgũkwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa katika jina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa amũkĩra ũhotani nĩgetha nĩekwambararia ũhĩtũke magerio mothe.
Pokea ushindi wa Bwana ya kwamba atakuinua mpaka upite hayo majaribu yote. Amen.
Amen.
Umonaga wĩ mwena ũrĩa
Uwe ukiona majaribu uko pande ingine unaichekelea.
ũkamathekerera. Haleluya.
Amen.
Ũkamera inyuĩ
Unaambia wewe majaribu, mlikuwa mmekuja mnimalize, Lakini sasa kuna Mungu alikuja akaniinua, akanipeleka upande mwingine, na huyu mimi ni mshindi.
mũrokĩte mũnine, no rĩu Kwĩ Ngai woka njoya andwara mwena ũrĩa ũngĩ, na gũkũ rĩu ndĩ mũhotani. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let us take another scripture
Tuthiĩ rĩandĩko rĩngĩ
in the book of Romans,
ibuku rĩa Arumi,
Romans chapter 3 and verse 21 to 26.
Roma 3 kuma 21 nginya 26.
The name of Jesus.
Nĩngũthoma.
Soma, tusome.
Lakini Roma 3 mstari wa 21, lakini sasa haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa pasipo sheria,
Yes. Sasa haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa pasipo sheria. We are not under the law, we are under the grace of God.
ambayo Torati na manabii wanaishuhudia.
Yes.
Haki hii itokayo kwa Mungu hupatikana kwa imani kwa njia ya Yesu Kristo kwa wote wamwaminio, kwa maana hapo hakuna torati tofauti.
Inapatikana kupitia imani kwa wale waaminio. That grace ni wale wataamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa kuwa Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale wataamini watapokea huo ushindi ambao hautokanagi na sheria, unatokana na neema.
Arĩa megwĩtĩkia nĩmekwamũkĩra ũhotani ũcio ũndũ na watho umaga na tha cia Ngai.
Haleluya. Kwa wewe kuponywa hiyo kansa, utaponywa kupitia neema ya Mungu, si kwa sheria.
Amen. We kũhonia mũrimũ ũcio ũkũhonio nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, ti watho.
Sheria inasema ukifikisha stage 4 ukufe,
Yes, watho ugaga wakinya stage ya kana ũrĩkũ, no tha cia Ngai ciragwo na stage 6 no ũhone.
but the grace inasema atakuwa kwa 6 unaweza pona. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuamka tena, hata kama umebaki mifupa, unaweza amka tena katika jina la Yesu.
No ũkĩre rĩngĩ onokorwo ũtigarĩte mahĩndĩ, no thĩinĩ wa rĩtwa ona we ũranyona o kũrĩa guothe ũrĩ, nĩndarekereria thĩinĩ wa tha cia Ngai, wĩtĩkie wega ũcio na wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa Yesu.
Even you are watching me, wherever you are, believe by the grace of God. Receive that grace. Receive your healing in the name of Jesus. Wherever you are, katika ulimwengu wa wote, mahali popote uko, nyinyi mko Marekani, pokea neema ya Bwana.
O kũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wothe ũrĩ, o harĩa hothe ũrĩ, ona nyuma kũrĩ bũrũri wa Amerika, amũkĩrai wega wa Mwathani.
Nyinyi mko katika Arab countries, receive the grace of God.
Inyuĩ mwĩ kũrĩa kwa Emirates, amũkĩrai tha cia Ngai.
Huwezi ushindane huko, upigane huko na nguvu za shetani.
Inyuĩ mwĩ kũrĩa mũrũe kũrũe na mahinya mothe ma na moka gũkũ, moke gũkũ wĩ mũtaũku.
Na ukikuja hapa, utakuja hapa kuwa tajiri. Ninakutabiria hutakuja kuwa kwa sanduku,
Nĩndakũrathĩra nĩũgũka ithandũkũ,
utakuja ukiwa umetajirika, utakuja na mali yako katika jina la Yesu.
ũgũka wĩ mũndũ mũtongu, ũgũka na indo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kũrĩa ũgũkorwo nĩ kwamũkĩra irathimo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa o kũrĩa ũrĩ, onokorwo nĩ ĩtĩkia atĩ wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa.
Huko utakuwa utanyakua baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Wherever you are, even in UK, believe that you are blessed in the name of Jesus. We are not under the law, we are under the grace of God.
Tũtirĩ thĩinĩ wa watho, twĩ thĩinĩ wa tha cia Ngai.
In the name of Jesus. Continue, Pastor.
Tũthiĩ na mbere 23.
23.
Yeye ambaye Mungu alimtoa awe dhabihu
Yule Mungu wetu alimtoa awe dhabihu ya upatanisho
ya upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake.
kwa njia ya imani kwa damu yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ametolewa akuwe patanisho.
Ati Yesu nĩarutĩtwo atuĩke wa gũtũnyitithania kũhĩtũkĩra thakame yake, nĩtũnyitanĩtio na Mwathani.
Haleluya. Kupitia damu yake tumepatanishwa na Mungu. Kwa hivyo wewe hujatupwa, uko katika upatanisho wa Mungu.
We ndũteanĩirio, no ũtuĩkĩte wa kũnyitanĩra na Mwathani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Kupitia damu ya Yesu umepokea kupatanishwa na Mungu.
Kũhĩtũkĩra thakame ya Gatũrũme nĩtwamũkĩire kũnyitana rĩngĩ kũhĩtũkĩra ndungata ya Ngai, na we watuĩka mwana wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu.
Kwa hivyo wewe ni mtumishi wa Mungu na wewe ni mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Endelea, Pastor.
Alifanya hivi ili kuonyesha haki yake kwa sababu ya ustahimili wake aliziachilia zile dhambi zilizotangulia kufanywa.
Amen.
Amen. 26.
26.
Alifanya hivyo ili kuonyesha haki yake wakati huu, ili yeye awe mwenye haki na mwenye kuhesabia haki yule aliyemwamini Yesu.
Amen. Alifanya hivyo sasa ndio aondoe mambo ya ile sheria, sasa aweke neema yake.
Ekire ũguo nĩgetha eherie watho, no ekĩre tha Ciake
Ndio sasa uweze dhambi zako ziweze kuondolewa.
nĩgetha mehia maku matuĩke ma gũtherio.
Maana kama ingekuwa ni sheria
Nĩ tondũ mangĩkorwo nĩ watho tũtingĩrĩ a gũteithĩka ũmũthĩ ũyũ.
hatungesaidika. Maana sheria ilikuwa inasema utoe mbuzi.
Nĩ tondũ watho ugaga ũrute ng'ondu, weka rĩhia ũkaruta ng'ondu agathĩnjwo nĩ ndungata nĩgetha weherio mehia.
Ukifanya dhambi utoe kondoo achinjwe na mchungaji, ndio sasa uondolewe dhambi. Sasa kwa siku hizi hatuna mbuzi.
No ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ ng'ondu icio.
Haleluya.
Amen.
Hatuna mbuzi.
Tũtirĩ na ng'ondu icio.
Kwa sasa ile tunasema ni damu ya Yesu.
No mũthenya ũmũthĩ nĩ thakame ya
Yesu alikuja aondoe hiyo sheria.
Jesũ agĩũka akĩeheria watho ũcio.
Kwa hivyo usikue sasa katika hiyo sheria.
Koguo ndũgakorwo wĩ watho-inĩ ũcio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwenda kutoa mbuzi kwa wazee ndio ukombolewe.
Amen. Ya gũthiĩ kũruta mbũri thĩinĩ wa athuri nĩgetha ũkũrwo, ndũgetĩkĩre ũhoro ũcio.
Usikubali kwenda kununua mafuta, kwenda kununua mchanga, kwenda kununua kitambaa, kwenda kununua maji ndio ukombolewe.
Ũkũgũra atĩ maguta, ũkagũra tĩri, ũkagũra gĩtanda, ũkagũra maĩ nĩgetha ũkũrwo.
Maandiko inasema hatujakombolewa kwa vitu za kuharibika,
Maandĩko maratwĩra atĩ tũtigũrĩtwo kana gũkũrwo na indo cia gũthũka, no tũkũrĩtwo na thakame ya Jesũ.
tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kuwa katika that bondage again.
Ndũgakorwo rĩngĩ thĩinĩ wa
Usikae kuwa mtumwa na Yesu amekuweka.
ndũgatuĩke wa thĩinĩ wa ũkombo ũcio, atĩ ũkombo wa wĩtĩkio ũcio.
Usikuwe mtumwa wa imani. Hallelujah.
Amen.
Believe that you are delivered.
Ĩtĩkia atĩ wĩ mũkũũre, ĩtĩkia atĩ wĩ mũndũ mũrathime, ĩtĩkia atĩ wĩ mũhonokie kũhĩtũkĩra thakame ya Jesũ.
Believe that you are blessed. Believe that you are saved through the blood of Jesus. In the name of Jesus.
Amina.
We are going to read the last verse as I finish.
Thoma kiugo kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria
As I finish in the book of 1 Peter
thĩinĩ wa Petero wa mbere
2 and verse 9.
2 harĩa mũhari wa 9,
As I wind up kwa nikimalizia
na tũgũthoma tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa Petero wa mbere 9 wa mbere 2 mũhari wa 9 tuga atĩrĩrĩ, lakini nyinyi taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu la Mungu, mlioitwa ili kutangaza sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
katika jina la Yesu. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba we are chosen generation,
Atĩ tũrĩ acagũre, andũ acagũre, andũ arĩa etĩkia macagũre, macagũrĩtwo nĩ Mwathani,
a peculiar people chosen by God, ambapo ametukomboa atutoe katika giza
akatũruta, agatũkũra, agatũruta nduma-inĩ na agatũtwara ũtheri-inĩ wa magegania.
atulete katika mwangaza wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikubali kurudi kwa giza.
We ndũgetĩkĩre gũcoka nduma-inĩ ĩyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu amekukomboa kutoka huko, na wewe unajirudisha huko.
Ngai akũrĩte akakuruta kũrĩa, nawe ũgecokeria kũrĩa.
Usikubali kujirudisha huko, huko kwa giza.
Ndũgetĩkĩre gwĩcokia kũrĩa nduma-inĩ ĩrĩa, nĩ tondũ tũtuĩkĩte ũtheri-inĩ, nĩ tũrĩ ũtheri-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
Tuko katika mwangaza, tuko katika nuru, katika jina la Yesu. Pokea mwangaza wa Bwana, pokea mwangaza wa Bwana katika jina la Yesu.
Amũkĩra ũtheri wa, amũkĩra ũtheri wa Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa
Pokea kwa hiyo jamii yenu, pokea mwangaza wa Bwana, pokea neno la Bwana huko kwenu.
thĩinĩ wa mũciĩ wanyu, amũkĩra ũtheri, amũkĩra kiugo gĩa tha cia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa,
Haleluya! Ndiyo neno la Mungu likae liwe na nguvu huko kwenu.
nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩgĩe na mĩri kwanyu.
Wewe ndio umebeba ufalme wa Mungu.
We nĩwe ũrĩ na ũthamaki wa Ngai.
Take that kingdom you have.
Thĩinĩ wa ũthamaki ũcio wĩ naguo rĩ, kũu ũciarĩtwo rĩ, twara ndũmĩrĩri ya ũthamaki wa Ngai, nĩ tondũ nĩ ũcagũrĩtwo nĩ Mwathani na agagũtwara ũtheri-inĩ, nĩgetha ũtware ũtheri kwanyu.
Huko umezaliwa, peleka utukufu wa Mungu, peleka ufalme wa Yesu. You are chosen by God, na amekuweka katika nuru, ndio peleka nuru huko kwenu, peleka nuru huko kwenu Kamoshege,
Twara ũtheri kũrĩa Kamũcege,
peleka nuru huko Narok,
ũtware ũtheri gũkũ Narok,
peleka nuru huko Mai Mahiu,
twara ũtheri kũrĩa Maĩ Mahiũ,
peleka nuru huko kwenu huko Murang'a,
twara ũtheri kũrĩa Kamũkabi,
peleka huko nuru huko Kalindweku,
twara ũtheri kũrĩa Ndũndũri,
peleka uleru ya Mungu ya ng'ombe nguo,
ona kũu ũguo gũtarĩ na marĩtwa twara ũtheri, nĩ tondũ ũtheri wa Mwathani.
peleka nuru ya Mungu kũu ngurunga cia njangiri, twara ũtheri wa Ngai
Huko kuna watu ukahaba, peleka mwangaza wa Bwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
in the name of Jesus. Kũu kwanyu kwĩragwo gũtihonokagwo, twara ũtheri wa Ngai.
Tupeleka mwangaza wa Mungu huko kwote.
Kũu kwanyu kwĩragwo gũtihikagwo.
Huku kuna ambao kwamba hawaoleki,
Kũu kwanyu kwĩragwo mũndũ wothe no nginya agere thĩgĩngĩ-inĩ nĩgetha ahike, twara ũtheri wa Ngai kwanyu wa kanitha.
huku unaambiwa lazima ukanyange segenge ndio uoleke. Peleka mwangaza wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kũu kwanyu kwerirwo wahika no nginya ũgacokio na kwanyu, twara ũtheri wa Ngai wahika ũinũke.
Amen. Huku ukiolewa lazima urudishwe nyumbani, peleka mwangaza huko.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twara ũtheri kũu kwao.
Peleka mwangaza huko.
Kĩrĩma ũrĩa gwĩtagwo.
Hakujalishi mjenegana iliko hata kama kunaitwa Kanduma, peleka mwangaza huko, peleka mwangaza huko.
Onokorwo gwĩtagwo Kanduma twara ũtheri, twara ũtheri. Haleluya, peleka mwangaza huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Onokorwo gwĩtagwo atĩa kũu, peleka mwangaza wa Mungu huko.
Hata kama kunaitwa namna gani, twara ũtheri wa Ngai.
Lakini wengine wakiwa hapo wameokoka,
No angĩ marĩ o haha marĩ ahonoku,
na ukitoka hapa ukiwa kanisa uko na nguvu sana, wathiĩ na kwanyu ukahoa.
no kama wĩna kanitha wĩna hinya mũno, ukifika kwenu unakuwa baridi.
Ona ndũngiuga wĩ mwana, ona ndũngiuga Jesu nĩ mwana,
Hata wewe sema kama umeokoka, hata wewe sema Yesu ni Bwana kweli, hata kuna maombi ukifika nyumbani, hata kungebona nani ataombesha, unajikunja kwa sababu ya baridi.
ona ndũngĩhoya, ona kũngĩrwo nũkũhoithia haha, ũgekũnja nĩ heho, ndũngiuga wĩ mwana, ndũngĩhoithia, nĩ kũingĩria heho ta ngari cia ndithũrũ.
Wewe sema umeokoka, huwezi ombesha, ni baridi umeingiza kabisa kama magari ya diesel.
Ĩtĩkĩra ũmũthĩ woe ũtheri wa Ngai.
Amuka siku ya leo, peleka mwangaza wa Bwana katika mwanzo.
Thoma 10. In the name of Jesus. Soma 10.
Nyinyi mlikuwa si taifa,
Mwanzo nyinyi ndio hamkuwa taifa.
lakini sasa nyinyi ni taifa la Mungu.
But now maandiko yanatuambia sisi ni taifa la Mungu.
Mwanzo mlikuwa hamukupatana rehema,
Hamkuwa mumepata rehema,
lakini sasa mmepata rehema.
lakini sasa mumepata rehema.
Haleluya.
Sasa hiyo rehema umepata, peleka huko.
Thaisio kana thaisio grace wamũkire twara itũra rĩanyu.
This church is called nation to nation.
Kanitha ũretwo Nation to Nation.
Kwa hivyo ni huko kwenyu upeleke mwangaza.
Koguo nĩ kũrĩa kwanyu tware ũtheri.
Hatukuwa taifa, ndivyo tumeambiwa.
Tũtiarĩ bũrũri, no mũthĩ twĩ bũrũri, wewe bũrũri
Lakini sasa sisi ni taifa. Wewe ni taifa. Nĩwatigagĩrwo ũrĩtwo nĩ hinya hau hanyu kambĩ.
unakaa maisha na nguvu pale kwenyu kambi ya kwenu,
Wĩtiranĩtie hau hau kanyu kĩa mbũri.
umejiinamisha hapo katika area kwenyu Kiambu, unasema vile taifa imeharibika, tutafanya nini?
Ũkiuga atĩ ũrĩa bũrũri ũthũkire. Atĩ tũgwĩka atĩ? Mũtu nĩ 200.
Unga ni 250 na unahesabu ukiwa peke yako,
Na ũratara wĩ wiki hau. Ũratara wĩ wiki.
unafanya mahesabu peke yako.
Mũtu nĩ 200.
Unga ni 200, sukari 200,
Cukari 200. Nyeni nĩcio nyingĩ mũno nĩ kũrũire.
mboga ziko mingi sana kulinyesha, mafuta 300.
Maguta nĩ 300. Tũgwĩka atĩa?
Tutafanya nini?
Bũrũri ũyũ tũgwĩka atĩa?
Hii nchi tutafanya nini?
Tuoe mathĩgĩ.
Tuchukue madhigi, tuchukue haki yetu, haki yetu.
Tuge haki yetu. Haki yetu. Na wĩ wiki hau.
Na uko peke yako unajirudishia.
Kiugo kĩrakwĩra we wĩ taifa.
Neno linasema wewe ni taifa.
Ndũganate atĩ taifa ĩkĩte. We nĩwe taifa.
Neno linasema wewe ndio taifa.
Haleluya.
Amen.
Arahũka ũmenye we wĩ taifa.
Amuka ujue wewe ni taifa.
Ũhoe taifa we wambe ũcenjie we.
Uombe na ubadilike kwa wewe.
We nĩwe kwamba gũcenjia.
Wewe ubadilike kwanza.
Nĩgetha na ũcio ũngĩ acenjie.
Kwanza yule mwingine abadilike.
Nĩgetha bũrũri ũgarũrũke.
Hiyo kwanza taifa libadilike.
Wewe ndiwe taifa.
Wewe ndio taifa.
Mtume wa Mungu Petero anatuambia hatukuwa taifa mbeleni,
Petro aratwĩra tũtiarĩ rũrĩrĩ.
lakini kupitia damu ya Yesu tumekuwa taifa.
No kũhĩtũkĩra thakame ya nĩtũtuĩkĩte rũrĩrĩ.
Haleluya. Kwa hivyo usikae hapo kuna baridi.
Amen. Kwa hiyo ndũgaikare hau na heho.
Omba.
Hoya.
Ukiomba Mungu atafanya.
Wahoya Ngai nake angĩkorwo ũkũhoya gũtirĩ kĩrĩma kĩnene mbere ya Mwathani.
If you pray, hakuna mlima mkubwa mbele za Bwana. Amen.
Amen.
Ombea Kenya.
Hoya bũrũri wa Kenya.
Ukiombea Kenya itabadilika.
Wahoya Kenya nĩgũgarũrũka.
Ukiombea Kenya viongozi watabadilika.
Wahoya Kenya
Ukiombea Kenya mabishop watabadilika.
Wahoya Kenya askofu mabishop nĩmekũgarũrũka.
Maarchbishop watabadilika. Wewe ukiomba ũrĩa kũu kwanyu gĩtangũre.
Nĩwe wahoya ukiwa kule kwenyu Kitangoni,
We kwanyu na kũrĩa mahinga.
huko Mahinga huko chini, ukiwa Kahuho Kiumba kule, ukiwa katika hiyo kiumba yako, mwambie Mungu jambo, Mungu atakuitika, hatakuitika.
Wĩ kwanyu kũrĩa Kahuho. Kũrĩa Cuba. Wĩhingĩre ũguo kiumbu yaku. Wĩre Ngai ũndũ. Nĩegũgwĩtĩka. Nĩegũgwĩtĩka. Ndarora kũu kwanyu kũretwo atĩa.
Na hukujalishi kunaitwa, hajalishi jina lako, hata kama kuna jina nzuri ambayo halina mwanzo ama mwisho.
Ndarora ũrĩa kwanyu kũretwo. Ona gũkorwo gũtirĩ rĩtwa rĩthaka. Rĩrĩ rĩtwa rĩtarĩ rĩthaka. Rĩtwa rĩu he marĩtwa mangĩ matarĩ mathaka.
Kuna majina mengine si mazuri ukiitaja, lakini ukiwa haijalishi kwa maana hiyo majina yako chini ya jina lake.
No ona wĩ hau. Ndararora wĩkũ. Tondũ nginya marĩtwa macio me thĩ wa rĩtwa rĩake. Haleluya.
Amen.
Majina yote matuani yako, e Jehova, uhai wangu. Ile marĩtwa mothe ti make.
Majina yote si yake, haijalishi vile kunaitwa,
Ona ũtaramenya kwanyu ũrĩa gwĩtagwo. Kana gwĩtagwo gĩcagi kĩa Mũrogi ta haha.
ama kinaitwa kijiji ya Murogi
Na kwanyu gwĩtagwo gĩcagi kĩa mũrogi.
Kia mũrogi.
Ĩĩ, wĩ gĩcagi kĩa mũrogi ũngĩta Ngai gũtiramakania.
Wewe kigwa mtoto ukiita Mungu haijalishi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
No egwĩtĩka.
Lazima Mungu atakuita.
Maandiko yanatuambia hatukuwa taifa, but now we are great nation.
Maandĩko maratwĩra tũtiarĩ rũrĩrĩ, no ũmũthĩ ũyũ tũrĩ rũrĩrĩ.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka tuwe na nguvu, tuamini Yesu.
Ndĩrenda tũgĩe na hinya, twĩtĩkie Mwathani Jesũ ũrĩa watũhonokia, ũrĩa watũkũũrire, ena ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Yesu aliyetuokoa, Yesu aliyetukomboa, tujue ako na uwezo katika jina la Yesu. Na usiokoke leo na kesho unaanguka.
Na ndũkahonoke ũmũthĩ, ũgwe rũciũ.
Ni kusema hujijui, hujielewi, hujui Yesu huyu.
Nĩ kuga ndũremenya, ndũremenya, ndũramenya Jesũ.
Leo umeokoka, kesho umerudi nyuma, unasahau umeokoka, unarudi nyuma, unaturudisha nyuma.
Ũmũthĩ nĩ ũhonokete, rũciũ nĩ ũcokire thutha, ũkariganĩrwo nĩ ũhonokete, ũgacoka na thutha, ũgatũcokia kũrĩa tumĩte, unarudisha jeshi ya Mungu nyuma.
Hii wacokia jeshi ya Ngai thutha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka tuwe a great army.
Twenda gũtuĩka ita rĩnene, ita rĩa Mwathani rĩna hinya.
Hallelujah. A army of the Lord. Tukisema tunapasua hapa, tunapasua hapa, tunaona Mungu.
Tuuga nĩ tũratũra haha, tũgatũra, tũkona Mwathani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tukitembea kwa kila ule dada mwe,
Twathiĩ kũrĩa Mwea kwa ndungata ĩrĩa, tũgatiga alama kũrĩa thĩinĩ wa Mwathani.
tunaacha alama hapo katika jina la Yesu. Amen. Ukonekana kũrĩ andũ moima kũu,
Tukera kuna watu walikuwa hapa,
no tũngĩthiĩ nawe nĩ ũgwĩthahĩtie, nĩ ũgũtũrehera gĩthĩna njĩra-inĩ, nĩ ũgũtũrehera gĩthĩna njĩra-inĩ.
na tukienda kama ulikuwa umejinajisi, utatuletea shida njiani, utatuletea mashida kwa barabara.
Tũgũkinya kũ twambie kũhũrwo
Tutafika pale tuanze kupigwa huko, badala ya kufukuza mapepo zinatufukuza.
handũ ha kũingata ngoma itũingate. Haleluya.
Amen.
Ndũĩ no ũgeithie mũrogi handũ ha paralyze ũyũ paralyze.
Unaweza salimia mchawi badala ya paralyze wewe.
Mũrogi ũbatiĩ wa mũgeithia paralyze.
Mchawi anafaa ukimsalimia ana paralyze,
No ũteiguĩte we nĩ ũparalyze.
lakini kama huko umejihisi wewe una paralyze.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna siku moja tulienda kufukuza mapepo,
Kwa hiyo ina maana itawiga ndaimono na kuliko ni magegania.
na huko niliona maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni andũ mateiguĩte.
Ni watu ambao hawajajisikii.
Mama mmoja alichukuliwa kama katoto hivi,
Maana Mungu akiona kana kanini akĩhũrithio thĩ akiuma thĩ.
akagongeshwa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine akachukuliwa akawekwa juu ya fence,
Ũmũthĩ ũngĩ akĩoya gĩkĩoya kũrĩa fence-inĩ,
mwingine akaguswa kwa mavi hapo.
ũngĩ agĩikio maĩ-inĩ,
Ni jamii ilikuwa imepawa na mapepo.
nĩ tondũ mũciĩ ũcio waihũrĩte ndaimono.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wale tumeenda nao hawajihisi.
Nĩ tondũ ũrĩa twathiĩte nao tiekũranĩte.
Nginya ndungata Ngai ĩkĩrora ũguo ĩkĩũria karĩ anjũkire na
Hata mtumishi akauliza, kwani nilikuja na kina nani?
karĩ waya.
Kwani nilikuja na kina nani?
Sasa ni kuitwa anaitwa ati ũka ũkore kĩmenjũ aitĩtwo nĩ ngoma gũitwo.
Anaitwa kuja aombee Kimenyo, amenyongwa na mapepo.
Handũ aingataire kũingata na kũu bedroom agoka ningĩ kũingata na kĩmenjũ mokire nake ta njĩra thoni icio.
Na Kimenyo alikuja na yeye, hiyo ni aibu gani?
Mimi sitaki hiyo.
Tikwenda rutoshi.
Mimi sitaki hiyo.
Tikwenda rutoshi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe tunaenda nawe tufukuze mapepo na wewe.
Tukienda kufukuza mapepo.
Amen.
Amen.
Si ati niende kutoa mapepo ndani yako.
Ninyambe ukuruta ndaimono thĩinĩ waku.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa huko umekaliwa.
Ũikarĩirwo nĩcio tuonie magegania.
Tuliona maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mbele yetu kulikuwa wengine walikuwa wameenda huko.
Na mbere yetu nĩ kwarĩ na angĩ mathiĩte mbere itũ,
Hao sasa ndio walikuwa, hao ndio walifukuzwa vibaya sana.
acio nĩo maingatirwo ũru mũno.
Juu hata sofa set ilikuwa inajichukua, unagongwa na sofa set.
Nĩ tondũ nginya gĩtĩ gĩakua ũkahũrwo na gĩtĩ, ũkahũrithio.
Unawekwa chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Ni aibu.
Nĩ gĩconoko.
Nataka tusimame sasa.
Ndĩrenda tũrũgame tũkorwo na ũhotani wa na twĩtĩkie Mwathani atĩ wahonoka nĩ wahonoka.
Tuwe katika ushindi wa Bwana na tuamini Yesu ya kwamba ukishaokoka umeokoka. Haleluya.
Amen.
Wahonoka nĩ weka atĩa?
Ũngĩokoka nĩ wahonoka, ndio si jambo kurudi nyuma.
Wahonoka nĩ wahonoka. Ti ũhoro wa gũcoka na thutha. Ibuku rĩa Ahibirania rĩkuuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ arĩa macokacokaga na thutha, ithuĩ tũrĩ arĩa maroraga thĩinĩ wa Kristo Jesu.
Waebrania inasema hivi, sisi si watu wa kurudi rudi nyuma, sisi ni watu wa kuangalia mbele katika jina la Yesu.
Simama juu na miguu yako katika jina la Yesu.
Ũrũgama na magũrũ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Baba, unafanya mwanadamu Fuate Kristo aliyetufia msalabani na akakutoa katika laana,
Ũbuate Mwathani ũrĩa watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ na akĩkũruta thĩinĩ wa kĩrumi,
na siku ya leo ungependa awe Bwana na Mwokozi wako, ungependa kubadilisha mienendo yako, ufuate Kristo Yesu.
na ũmũthĩ no wende atuĩke Mwathani na mũhonokia, no wende agarũre mũtũrĩre waku ũbuate Mwathani.
Huu ndio wakati wako, tokea mbele ndio upokee wokovu wa Bwana.
Ihinda rĩrĩ nĩ rĩaku, ũka haha mbere nĩgetha wamũkĩre ũhonokio.
Ulikuwa umeokoka na kurudi nyuma,
No honokete ningĩ gũcoka na thutha, ũka rĩngĩ wamũkĩre ũhonokio thĩinĩ wa rĩtwa, nĩgetha ũhote kũrũgama ũrĩa kwagĩrĩire, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima.
njoo upokee wokovu wa Yesu tena katika jina la Yesu, ili usimame imara na Mungu atakubariki. Njoo mbele upokee wokovu wa Bwana.
Ũka haha mbere wamũkĩre ũhonokio wa Mwathani.
Imba haufananishwi, haufananishwi na kitu